Sasa kabla hujazungumza na management, uzungumze na watumishi hawa, najua wana hamu ya muda mrefu kukusikia, lakini kiujumla wanakupongeza sana kwa wewe kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na hata ukateuliwa kuwa naibu waziri katika ofisi yake. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, uzungumze na watumishi wa juu.
Asante. Nimefurahi kuungana na timu kubwa ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ambao nanyi ni sehemu, na leo nimekuja kwa nia ya kuja kujionea shughuli mnazozifanya hapa na kujifunza mambo mengine mengi, lakini pia kuja kutoa baadhi ya maelekezo ya serikali hasa katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye michakato mbalimbali ya ajira. Na niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaofanya. Kama tunavyojua sisi kama Sekretarieti ya Ajira tunaweza tukajiona pengine kama wadogo, lakini jukumu letu ni kubwa. Yaani kama ndo lango la kuwapokea watumishi wa umma ni kupitia kwenu, ili mtu aingie kwenye utumishi wa umma, lango kuu ni Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo serikali imekasimisha majukumu makubwa hapa kwenu, na kwa hiyo matarajio ya serikali kwenye Sekretarieti ya Ajira ni viwango vikubwa vya uwajibikaji, uadilifu, lakini kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Kwa hiyo mimi nawapongeza, so far tunaenda vizuri kama Sekretarieti ya Ajira. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo kama serikali tumekuwa pia tukitoa maelekezo kwenu, na ndio maana pia nimekuja kuwatembelea leo ili baadhi ya changamoto ambazo zipo tuendelee kusisitiza zitatuliwe kwa haraka, ili Watanzania waone chombo hiki ni chombo sahihi, chombo hiki ni suluhisho ya matatizo katika swala la kwenye usahili, na baadaye kila Mtanzania aone kwamba pamoja fursa ya ajira ni chache, lakini chombo kilichopewa jukumu hili kinatenda haki. Kwa hiyo ndo mambo makubwa ambayo nimekuja kwenu kusema nanyi. Mimi niendelee kuwatia moyo na kweli tutangulize uzalendo sana kwenye shughuli hii. Mheshimiwa Rais katoa vibali, na kwa muda mrefu serikali ilikuwa imesimama kupisha zoezi la uhakiki wa vyeti feki na watumishi hewa. Dirisha limefunguliwa na kwa kiasi kikubwa jukumu mnalibeba nyie. Kwa hiyo ni wasihi sana muendelee kufanya kazi kwa moyo wa hodari kabisa, uchapakazi, lakini yale mengine niliyokwisha waambia kwamba tutangulize uadilifu mbele ili Watanzania waendelee kukitumainia chombo hiki ambacho ni chombo muhimu zaidi. Mimi kama naibu waziri nayemsaidia waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, nitawapa ushirikiano wa hali ya juu ili kazi mnayoifanya msikwame kwa namna yoyote ile, ili muweze kuifanya vizuri.